Naam, habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV, tuko katika banda la Chalinze katika maonyesho haya ya nane nane. Lakini tukiangalia pembeni hapa kuna viongozi ambao wameweza kuwasili katika banda hili la halmashauri ya wilaya ya Chalinze ambao ni waheshimiwa madiwani. Moja kwa moja tuko live kupitia Swahili TV ambapo tutaambatana nao katika kutembelea mabanda haya tuweze kupata elimu. Mwisho wa siku tutasikia neno kutoka kwao kwa viongozi hawa. Tukiwa mubashara moja kwa moja tuko katika banda la kwanza kabisa la Beta Product Pera ambalo tuko hapa.
Sasa hii hapa hii wine ambayo ina mvinyo shilingi ngapi iko kwa chupa moja? Ah, okay.
Na hii siagi ambayo inatengenezwa na wajasiriamali wa halmashauri ya Chalinze, si ndivyo? Okay.
Kumbe soga hapa sana. Watu wakula maisha, hawa wanakula Chalinze imenoga. Unakuja wewe unakula maisha.
Chalinze imenoga, unakula maisha.
Chalinze oye.
Karibuni jamani. Asante. Mimi kwa majina naitwa Steven Peter Setu. Ni mjasiriamali ambaye natengeneza sandals kwa kutumia mkono bila mashine. Kwa majina naitwa Steven Peter Setumbi, natokea kata ya Msoga, ni mjasiriamali, designer na mtengenezaji sandals kwa kutumia mkono kwa mkono bila kutumia mashine. Sandals zangu kama ninavyoziona hapa zilivyo, hii ni tairi ya gari ambaye kwa ndani, lakini pia kuna tairi ya gari kule kwa kukanyagia lami, ndio hii hapa. Karibuni sana muangalie bidhaa zetu, na tunatengenezea ngozi halisi kama hivi unavyoziona hapa. Hii ni ngozi halisi. Kwa haraka haraka ukiangalia hivi unaweza ukazania kwamba sio ngozi, lakini hii ndio hii hapa, ngozi halisi kabisa. Karibuni sana muone bidhaa zetu kutoka Chalinze. Hizi
Sasa kwa mfano kama hii ni shilingi ngapi unauza hii?
shilingi 15,000 za kiume, za kike 12,000.
Ah, okay.
Karibuni sana mheshimiwa.
Na labda matilio haya sasa unapata wapi wewe?
Matilio haya tunanunua ngozi kama zilivyo hivi, lakini pia tairi hizi kuna watu wanachuna zile tairi, tunazinunua zile tairi alafu ndio tunatengenezea bidhaa zetu.
Maskani kwa halmashauri ya Chalinze unapatikana wapi?
Kwa halmashauri ya Chalinze na kupatikana kijiji kinaitwa Mboga, kata ya Msoga.
Na hizi shughuli endelevu hata baada ya kumaliza nane nane unaendelea na kazi hii.
Naendelea nazo mheshimiwa.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Na hiki hapa hiki shilingi ngapi bei yake?
Kama hiki 15,000 pia nauza, kama unavyokiona mheshimiwa hapo chini ni tairi ya gari.
15,000. Ah,
Na hizi ndio vifaa ambavyo tunatumia.
ndio.
Hii ni elastic. Kama wewe unavaa namba 44 tunatengeneza, nikifitisha hii hapa ina maana 44 hata kama uwe wapi inaenda kukufiti. Hii ni saizi ya mguu wote wa binadamu.
Sawa.
Karibuni sana.
Haya, asante, kazi njema, tutakuja baadaye.
Asante.
Asante.
Mimi naitwa Tadeus Kimario kutoka kata ya Miono, halmashauri ya Chalinze. Hapa kuna dawa za mifugo aina mbalimbali. Kuna dawa za kuogesha kwa ajili ya kuua kupe na kufukuza mbung'o. Kuna dawa kwa ajili ya kuua wadudu kwenye mabanda ya kuku na mifugo, kuanzia sisimizi na wadudu watambaao. Kuna dawa mbalimbali kwa ajili ya kusafisha mabanda, kuua vimelea, disinfectant. Kuna dawa za minyoo, kuna antibiotic hapa kwa ajili ya, na vitamin kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali. Kuna za ndorobo, kuna za kutibu ndorobo aina mbalimbali. Kuna hizi za kuku za vitamin, kuna pamoja na antibiotic kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, kwa mfano mafua, kuna za minyoo, kuna za homa za matumbo, kuna pamoja na hivyo kuna upande mwingine wa kilimo pia kuna mboga mboga na matunda na dawa zake kwa ajili ya mashambani. Karibuni sana.
No, mimi nina mbuzi, nafuga mbuzi, lakini mbuzi wangu yani mara nyingi sana wanaugua kwenye kwato, hawezi kutembea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka dawa yake
Kwa ajili ya kwato.
kwato. Alafu anakuwa kama anatoka vipele vipele fulani hivi.
Okay. Dawa za kwato zipo. Kuna hii hapa unasafisha vizuri. Hii inatumika kama antibiotic. Unasafisha vizuri alafu unakausha, alafu unaweka huu unga kwenye kwato.
Ndiyo.
Alafu pia kuna antibiotic kwa ajili ya kukausha hivyo vipele na vitu. Hii hapa wanachoma.
Hiyo sindano.
Ni ya sindano. Wanachoma kwa muda wa siku 3 hadi 5. Alafu pia kuna nyingine hapa tumeishiwa ya kupulizia. Wound spray inaitwa kwa ajili ya vidonda.
Sawa, basi baadaye nitarudi kwa ajili ya tiba.
Mimi nasumbuliwa sana na nyenyele. Kila dawa nikiweka wanakaa kwa muda wanatoka tena. Je, dawa gani unanishauri kama mtaalamu naweza nikatumia ikawa nyumbani kwangu naishi kwa amani?
Unatumia hii hapa inaitwa Ultravin. Ultravin kwa ajili ya nyenyere na nani sisimizi, nani wale nani wadudu wote watambao. Unanyunyizia mnyama mwenyewe, kama ni kuku unamshika juu, alafu na kwenye banda pia unanyunyizia, alafu unahakikisha banda linakuwa safi kila mara.
Mimi sio kwenye banda.
Ni wapi?
Yaani ni nyenyele tu wameibuka wako jikoni, kwenye nyumba yani.
Jikoni. Pia hii kule wanakotoka kwenye nyufa nyufa unanyunyizia hii, hawatoki tena.
Shilingi ngapi inapatikana?
Hii hapa shilingi 5,000.
5,000. Lakini mara nyingi nilikuwa natumia.
Natumia hii.
Labda wewe unatokea kata ya Miono.
Ndio.
Baada ya Nane Nane unapatikana katika maeneo gani kule Miono, halmashauri ya Chalinze?
Miono napatikana pale pale Miono Center.
Mpe hiyo nani maiki.
Mimi napatikana pale pale Miono pale center. Ukiulizia tu afisa mifugo kata ya Miono utanipata pale. Yeah.
Na imani ni upo kwenye product ya muda mrefu sana. Mimi nipo kwenye ufugaji takriban sasa hivi miaka 12.
Ndio.
Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ni changamoto ya kupe ambao wale waliokisiri kwenye ng'ombe.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo natumia Panex, natumia hii hapa WD Albadi, lakini nothing. Wale kupe hawatoki in such. Ila sasa huwa Wamang'ati wanachukua duduba wanachanganya na Panex kwa pamoja ndio wanapiga, ndio angalau ile rate ya kupungua kwa kupe inapungua. Je, hapa huna dawa yote ambayo ni top zaidi ya hizi ambayo inaweza kusababisha kupe ukipiga moja kwa moja mfano na disappear?
Huwa kuna tabia ya kupe kujenga usugu ukitumia dawa moja kwa muda mrefu bila kubadilisha badilisha. Kwa mfano mimi nakushauri kama ni kupe wale umeona wamekithiri hawatoki, jaribu kutumia hii ya Patiktiki. Hii kwa kupe ni nzuri sana. Kama ni kupe tu hamna mbung'o wanaosumbua, hii hapa ni nzuri sana kwa kupe. Tumia hii hapa na utaona matokeo yake. Kama kuna kupe na mbung'o wanasumbua, jaribu kutumia hii Super Dip. Super Dip ni nzuri pia kwa ajili ya kupe na nani na mbung'o, ya kufukuza mbung'o.
Sawa sawa. Ambayo hii ina phosphorus. Sawa.
Ndio.
Ambayo kuna sulfur na sawa.
Kuna mchanganyiko wa dawa mbili, cypermethrin na hiyo nani?
Dokta,
Naam.
habari yako? Mimi naitwa Chamse Miono, mheshimiwa diwani kata ya Msata, lakini na mimi pia mfugaji kwenye upande wa kuku.
Ndio. Ndio.
Na nataka unipe wazo na napata changamoto na kuku anapenda sana wenzio akishataga na yeye anapenda sana kula mayai. Hivi ni changamoto inasababishwa na nini? Kula sana mayai ya.
Kula mayai. Hiyo changamoto ni ya upungufu wa madini. Upungufu wa madini. Kwa hiyo kwenye chakula chao kuna kitu unatakiwa uongeze ili wasile tena mayai. Unaongeza nani premix inaitwa Layers premix, premix ya kuku wa mayai unachanganya kwenye chakula. Alafu pia kama ni wako ndani unakata midomo. Unafanya debeaking wanaita, unakata midomo, kwa hiyo hawawezi kula tena mayai.
Alafu unawapa chakula cha kutosha ili na majani unaning'iniza ili wawe bize kwenye majani wasile mayai, ni pia inasaidia.
Labda kwa wewe hapa hakuna dawa yoyote ambayo naweza nikainunua nikapata kwa ajili ya kwenda kuwekea na kufanya mambo kama hayo? Basi tutapitia baadaye. Tafuta baadaye tutapitia.
Tafuta haya.
Haya, tunakushukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji, tuko katika banda la Tai Group ambapo mheshimiwa diwani wamefika hapa na wanauliza maswali mawili matatu.
Tunaomba kuuliza hayo mafuta bei gani? Hayo mafuta ya nazi.
Haya mafuta ya nazi shilingi 3000. Yanalainisha ngozi, yanapendezesha ngozi yako, yaani kama ngozi yako haikolei mafuta, ukipaka hayo sabuni 2000. Kwa hiyo yanakupendezesha ngozi yako na yanatunza ngozi.
Na sabuni.
Sabuni hizi sabuni, kila sabuni na kazi yake.
Nichagulie inayonifanana na mimi ya kuwasha nini.
Nakupa sabuni ya maziwa kwa ngozi yako.
Mimi sabuni gani?
Wewe nakupa sabuni ya manjano kutokana na ngozi yako.
Mimi? Haya, asante sana. Kwa hiyo sasa wewe tunapokutafuta, sikiliza, tunapokutafuta sasa tukichukua vitu vyako wewe unapatikana wapi?
Roundabout pale.
Chalinze Bwilingu.
Roundabout ukifika tu pale unatupata.
Nauliza hivi mimi uso wangu nao una mafuta.
Jina yake unahitaji?
Hii ya maziwa.
Haya, asante.
Sasa na mafuta yatatoka.
Yanatoka. Yanatoka vizuri na mfuko mdogo mdogo. Shilingi 2000 hizo. Tena zimebaki chache hizi hapa zishaisha. 3000 3.
Naomba usinishike. Dadako yuko kwa nini hujamgusa?
Haya, nipokee.
Wewe.
Na mpenzi mtazamaji, waheshimiwa diwani wako hapo wanapata maelezo kidogo kwenye banda la Tai Group ambapo kuna maonyesho haya ya wakulima ya Nane Nane. Kama tunavyoona hapa upande mwingine kuna bidhaa tofauti tofauti na madiwani na hawa wako nyuma, wanafanya kazi ya kuchungulia moja kwa moja.
Ndio kiongozi.
Naam.
Naitwa Chamse Miono, Mheshimiwa diwani kata ya Msata, madiwani halmashauri ya Chalinze. Tumekuja leo kwenye banda letu, tunawatembelea wajasiriamali. Mama, hebu tupe faida ya
Hili kwanza ni zao linalotokana na nyuki. Kwa hiyo nyuki analeta nta ya nyuki. Kuna hili ni zao la nyuki. Nyuki analeta asali, analeta nta ya nyuki, asali kama dawa, asali kama chakula. Nta ya nyuki tunatengeneza vitu mbalimbali. Tuna mishumaa, tuna dawa ya ugonjwa wa ngozi, tuna mafuta yanayotokana na nta ya nyuki na tuna dawa ya kuchua pia kutokana na nta ya nyuki. Dawa hii hapa ya nta ya nyuki huwa inafanya kazi kwenye misuli ya binadamu. Yaani huyu mtu aliyoparalyze unaweza ukamnyoshea, mtu anayeumwa kichwa kutokana na labda misuli unapaka paka inakatika, mwenye mafua unapaka kidogo yanakatika mafua. Haya ni mafuta ambayo tunatengeneza pia kwa nta ya nyuki na aloe vera. Kwa hiyo aloe vera ni dawa pia, inakuweka kwenye ngozi nzuri na kinga pia ya mwili ili fangasi ndogo ndogo zisikunyemelee. Na hii hapa ni dawa ya fangasi. Hii fangasi mapunye, vibarango vile ambavyo vinatoa labda usaha kichwani, pia hii inasaidia. Ukipaka hii huchukui siku tatu, utaona ile vile vinanii vidonda vinasinyaa. Tunakuja hapa kuna mafuta haya tunatengeneza kwa nanasi. Nanasi gamba lake lile tunachemsha, tunaweka kwenye mafuta, likichuja lile gamba la nanasi linatoa dawa. Dawa ile ni dawa ya fangasi. Pia hii ukiitumia kama una gesi tumboni, unaweza ukachukua kidogo ukanywa na gesi ikatoka. Tunakuja hii ni lip shine, inayotokana na nta ya nyuki pia na mafuta na asali kidogo. Kwa hiyo tunatengeneza, kwa wanawake ni urembo pia ni dawa pia. Inatibu vidonda vya mdomo. Hii hapa naye ni asali.
Asali ipo kwenye mizinga yetu, wanaitengeneza ni wanaume. Ni asali safi, asali nzuri, haina maji, haina nini. Haya.
Mimi niwashukuru, tulikuja tarehe 2 hapa kwa ajili ya uzinduzi. Mama huyu aliniuzia hii haya mafuta. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa sana, nawaambia waheshimiwa madiwani wenzangu, kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na gesi. Baada ya kutumia siku ya kwanza ya pili, kiasi kwamba imemsaidia kweli kweli. Yaani haya ambayo umeeleza ni uhakika na hii dawa ni kweli inasaidia sana. Nimeshaichukua hii. Lakini sasa niko nahitaji nichukue asali, lakini niko nahitaji asali wale wa nyuki wadogo. Mnao nyuki wadogo?
Hatujabarikiwa kuwapata. Kwa hiyo mizinga tunayo, lakini bado hawajaingia.
Maana tumeambiwa kwamba asali ya nyuki wadogo ni dawa kweli kweli. Sasa mngekuwa naye pia na mimi ningechukua kwenda kufanya majaribio. Kwa hiyo niwashauri waheshimiwa madiwani wenzangu, hii dawa ni kweli. Yaani hii inasaidia, tusiiache.
Hata hii naomba labda mmoja wapo achukue kwenye majaribio, alafu atakuja kutuletea ujumbe.
Hii inasaidia kama una vidonda nini, inasaidia gesi. Kuna mtu imempelekea anasumbuliwa sana na gesi, ameitumia na imemsaidia kweli kweli. Shilingi ngapi eti mama hiyo anauza?
Hii hapa shilingi 2000.
2000.
Kwa hiyo kiuhalisia tunasema asali ni dawa. Asali ni tiba. Kama ni tiba tunaambia wananchi wetu wote wa Chalinze kwamba Chalinze tuko vizuri, na Chalinze kama ndio unavyoona, ukitaka kupata tiba ya ngozi zipo mafuta ya ngozi, kutaka tiba ya misuli yako asali ambazo zinatokana na misuli, mambo mazuri. Pia vivyo ukiwa na kiungulia, vidonda vya tumbo, ipo mafuta ambayo pia yanasaidia vidonda vya tumbo kutoa tatizo lote. Na ukiwa pia kwako huna umeme, basi una mishumaa ambayo ya asali ambayo haina athari yote kwa kiafya, tofauti na ile mishumaa mingine ambayo mnanunua kwa madukani. Sasa kwa hiyo karibu makamu kuzungumza neno kwa niaba ya halmashauri.
Mimi naitwa Mkufya, diwani wa kata ya Kibindu, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Nafikiri maelezo yako umeeleza kama ni unatokea Chalinze na umenufaika na ile 10% za Mama Samia Suluhu Hassan.
Zile ndio tuko kwenye process bado, lakini tuko kwenye process.
Okay. Na je, wakati Nane Nane inamalizika, hii huduma inapatikana maeneo gani labda wananchi wafaidike?
Kiwango ndio maana tuna nanasi na tuna
Na asali. Na asali inapatikana katika halmashauri ya Chalinze.
ya Chalinze.
Ongeleni sana.
Mizinga Kiwangwa tuna nanasi, tuna mashamba kama yote ya
Sawa sawa. Ongeleni sana. Ongeleni sana. Piga kazi.
Basi baada ya kuitangaza hii dawa ambayo inaondoa gesi, Mheshimiwa diwani naye amevutiwa. Anahitaji hii dawa naye aichukue. Hii dawa shilingi 2000 eh? Haya, namba inachukuliwa moja.
Haya, tunashukuru kwanza kwa kuja kututembelea, kwa kuja kutusikiliza vitu gani tunavyofanya. Asante sana.
Okay, mpaka tuzunguke. Sawa, tutazunguka huko sasa.
Mpenzi mtazamaji, tuko katika banda la halmashauri ya manispaa tuko kwenye banda la halmashauri la wilaya ya Chalinze ambapo bado tuko na waheshimiwa madiwani na wanaendelea kupata elimu kupitia katika viwanja hivi vya Nane Nane mkoa wa Morogoro ambapo tuko na waheshimiwa kabisa madiwani wa eneo hili kabisa. Kama unavyoona wamekuja kwenye banda la Majengo Mwilingo ambapo wanapata elimu chache kuhusu na vitu ambavyo vinavyotengenezwa.
Viwili. Mimi hapa naitwa Tatu Pen for Success. Mimi hapa naitwa Tatu Pen for Success Msata, kata ya Msata, wilaya ya Chalinze. Najishughulisha na shughuli za kilimo cha alizeti. Ambaye
Kwa hiyo hizi huduma za mafuta ya alizeti na unga wa muhogo mnachakata nyinyi wenyewe.
Tuna
Yaani ni hivi mheshimiwa, kwa hawa kikundi chao ambacho kipo Msata, wao wana
yani sisi hapa tunajishughulisha na mafuta ambaye tunajishughulisha sisi wenyewe kwa kulima na tunajishughulisha sisi wenyewe kwa kulima alizeti zikishakomaa na kuzipeleka ndani kwenye mashine na kuzisindika, ambaye mashine yetu tunatumia Lugoba, wala tukikosa Lugoba Chalinze, Kudiembe ndio ipo mashine ambayo kusindika mafuta hayo, ndio tunakosafirisha nani mafuta yetu.
Sawa. Na hii huduma inapatikana maeneo muda wote kabla ya nane nane, baada ya nane nane pia? Inapatikana hizo huduma maeneo gani yanapatikana?
Asante. Sisi tupo.